Ya leo ninakujia na part 2 ya ile part 1 niliyosema vyuo vya Biblia vililetwa na wazungu ili kuwaandaa watakaopigia debe mpango wa mpinga Kristo. Bali sema kwa sehemu kubwa ya wahubiri waliosomea vyuo vya Biblia ndio wapiga debe wakuu wa mpango wa mpinga Kristo, wakiutakasa kwa ubishi na maneno yasiyotokana na maandiko yoyote. Hiyo utaisikiliza kule part 1. Leo part 2 nazungumza leo pale nichambua mbinu nne, namna nne ambazo vyuo vya Biblia vilipandikiza ili watu hawa wajikute wanapigia debe mpango wa mpinga Kristo bila kujijua, lakini wengine wakiwa wanajua. Leo nakuletea madhara sita ambayo ukijumlisha ni vitu vya aina ile ile kama mbinu nne. Leo nakuletea madhara sita walioyapata wahubiri waliosomea vyuo vya Biblia yaliyopelekea wawe wapiga debe wakuu wa mpinga Kristo kwa kujijua au kwa kutokujua. Madhara sita walioyapata wahubiri waliosomea vyuo vya Biblia yaliyopelekea wawe wapiga debe wakuu wa mpinga Kristo, wengi ili hali wanajua na wengi wakiwa hawajajua, na kuambukiza waumini wao mfumo wa kupigia debe mpinga Kristo, wengi wakiwa hawajui. Kabla ya hayo, nizungumze moja ya lugha ambayo ndio wamerithishana. Moja ya lugha kubwa ambayo wanaiongea, yani wenyewe hawana evidence yoyote, hawana ushahidi wowote, hawana kitu chochote cha kusema hili tunalopinga ni kwa sababu gani. La kwanza tu, umeanza kupotea, umepotea mtumishi. Yani hiyo waumini wao, hiyo wao wenyewe, yani neno ambalo liko rahisi, umepotea sasa hivi, umeacha njia, sasa hivi umepotea. Sasa nataka niwaambie, huyu mtu aliyepotea, huyu mtu aliyepotea, maisha anayoishi na watu wake wanayoishi, kama ndo kupotea huko, basi yuko tayari kuendelea kupotea. Huyu anayepotea ndo mmoja ya mtu ambaye wafuasi wake hawana madeni mahali popote. Yaani hawana, ni watu ambao lile andiko watakopesha hawatakopa, wao ni wazi hawana deni mahali popote. Mbili, wanavaa kwa kupendeza wao na watoto wao mahali popote. Tatu, ndio walio waaminifu sana mahali popote wanapofanyia kazi, linapohitajika suala la mtu mwaminifu. Nne, ni watu ambao asilimia kubwa wanatumia gesi kupikia na wala sio kuni au mkaa. Tano, ni watu ambao ndoa kutulia na kuishi kwa raha ni lazima, na sehemu kubwa ndoa zao zimetulia kabisa. Sita, walio vijana mabinti ndio mahali ambapo kuolewa sio bahati. Dini asilimia kubwa zinajua kuoa binti anayesali kikosi kazi ndiye binti anayeweza akawa salama zaidi, wa uhakika zaidi. Na mabinti walio kikosi kazi hawaoni bahati kuolewa na mtu aliye ndani au aliye nje, bali wanaona ni bahati mtu atakayewaoa. Hiyo sitanii, njoo uone. Saba, ni kanisa ambalo wote tunavaa kwa namna moja kwa kupendeza. Hakuna anayeonekana bora kuliko mwingine, hakuna anayeonekana msomi kuliko mwingine. Hao tumepotea. Huyo ndo aliyepotea. Nane, mhubiri ambaye ni mimi, hakuna msimamizi au kiongozi wa Koskazi anayeishi kwa kutegemea waumini 100% ama kutegemea waumini kwa sababu Hata kama kuna mtu atatoa chochote, hatoi kwa sababu huyu mchungaji kakwama, mimi bila kutoa hiki mchungaji huyu mambo hayaendi. Hapana, anatoa kama shukrani yake kwa Mungu kwa aliyotendewa. Tisa, mazingira tulipo, hata ukienda chooni, vyoo vyetu unaweza tukalia chakula huko. Kwanza tuna matundu mengi yenye masinki safi, yenye marumaru safi, yenye rangi safi, yenye mabomba safi, ambayo hata kwenye ofisi za walimwengu wanaoita wamesomea usafi, hata baadhi ya hoteli huwezi ukakuta mazingira yakiwa masafi kiasi hiki. Sui 9, sui 10, hata kufua nguo, sehemu kubwa ya waliojenga nyumba zao wameagizwa wanunue mashine za kufulia nguo, wasifue kwa mikono. Nikianzia mimi nilinunua mashine ya kufulia nguo kwa gharama zangu, tena yenye pesa nyingi brother. Mashine ambayo umenunulia China 1,900,000, najumlisha kusafirisha kwa hapa ni kati ya 2.5 milioni, 3 milioni kwenda juu. Maisha hayo ndiyo ambayo huyu mchungaji kapotea, kapotoka. Sasa ambao hamjapotoka, karibu kila kitu wanaojitahidi wanavaa misketi minene na mitambara kichwani au mikanga kichwani, alafu imepoka, wana madeni. Sasa hiyo sio ninayotaka kuzungumza leo hapa. Leo nataka kuzungumza madhara sita. Nataka kuzungumza madhara sita. Nitaendelea kuongea, hii ni part 2. Nitaendelea kuongea leo, naongea madhara sita walioyapata wahubiri waliosomea vyuo. Dhara la kwanza kubwa baya lililosababisha wawe wa ndio ndio kubwa, vyuoni ndiko mahali ambako wanaokwenda kusomea hukutana na elimu ambayo yenyewe haizungumzi uvivu, lakini hujikuta automatically wanapotoka vyuoni ni wavivu kufanya kazi za uzalishaji mali. Sio kule wanaambiwa watatunzwa, sijui wanaambiwa nini, lakini automatically mtu akienda chuoni, kwanza mara nyingi wanaokwenda vyuoni ni wale ambao tayari ni mvivu kazi. Mara nyingi ni mvivu kazi za uzalishaji, anasema nimeitwa kwa Bwana amenikataza kazi, amenikataza biashara, amenikataza kulima, amenikataza. Kwanza asilimia kubwa wanaoenda vyuoni ni wavivu mapema, lakini hata yule ambaye alikuwa anafanya sana kazi akitoka chuoni lazima awe mvivu, lakini hapo hapo ni mtu mbadhirifu, yani vichache anavyopata na vitumia ovyo ovyo, kwa sababu si watu watatoa, anatumia ovyo ovyo. Ndo wateja wakubwa wa mihoteli, mavikao hotelini, misafari safari, misuti ya pesa nyingi, vitoto kusomesha shule za gharama, wao wenyewe kula vyakula vya anasa. Hilo ndo dhara la kwanza, ndo dhara la kwanza la wahubiri wanaokwenda kusomea vyuo. Leo maandiko naweza nisikusomee yalipo, lakini naweza nikataja tu Yohana 10 kuanzia mstari wa 11 pale. Sasa mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo, hapati utajiri kupitia kondoo. Matendo 20:33 anasema sikutamani fedha za mtu, ila mimi nilifanya kazi kwa mikono yangu ili nipate mahitaji yangu na wale waliokuwa pamoja nami. Wachungaji wa Biblia walitoa vitu vyao kwa watu, na mimi mbarikiwa niliyepotea, mimi nimejenga nyumba hapa Mbeya yenye vyumba 6 self contained. Ndasema mara kwa mara, na nyie kutoza sadaka si mnasema mara kwa mara. Self container ina marumaru, ina ceiling board, ina umeme. Nimewapa washirika wangu bure, na mimi nalala kwenye nyumba ambayo ile ni bati ni msauzi, mimi nimejenga kwenye, nalala kwenye kinyumba cha bati limekaa tu hivi kislope kama cha kuanikia vyombo. Nimejenga nyumba Dodoma, nimewapa washirika wanakaa humo. Kuna mtu alitoa mali yake Dar es Salaam na nyumba pamoja na eneo kubwa. Mimi siko huko, nimewapa watu wanakaa, ama vijana wanao mcha Mungu pale wanakaa.
Lakini hawa jamaa, hizi nyumba mbili zenyewe nimejenga kwa gharama zangu kwa asilimia kubwa, lakini hawa jamaa wakitoka chuoni hawawezi kufanya kazi yoyote ya mikono, na pesa kidogo wanazopata ni ubadhirifu, yani vitu vinavyolenga tu maisha yao. Ndio maana unakuta na mitumbo inatoka wao wenyewe tu, wao tu ndio wanaokula kuku, wao tu ndio wanaokula, wanaovaa misuti, wao tu ndio wanaokula magari mazuri. Sasa je, hayo ni maandiko? Ndio maana hujikuta kila namna inayoonekana ni fursa, ina pesa, lazima waipigie debe. Wamekwenda kupigia na mpango wa 666 wakisema mbona Biblia isema itakuja 666 sio chanjo. Angalia masharti, Biblia isema waovu katika Danieli 12 isema waovu hawatajua, mistari ya mwisho pale, mstari wa 10, mstari wa 9 wa 10 pale Danieli 12 isema waovu hawatajua ujio wa hiyo namba, lakini watu wa Mungu wenye akili na hekima watajua. Haitakuja kwa wazi, haitakuja kwa wazi. Moja ya sharti itakuwa ikipinga watu kusema neno la Mungu au kufanya ibada, watoke kwa sababu watakufa kwa korona. Jambo la pili, hawatauza, hawatanunua, hawatasafiri isipokuwa wamechanjwa, na ndio 666 masharti yake yalivyokuwa. Sema tu njaa, vyuo vya Biblia vilienda kukongoroa akili na uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo inafika mahala kila eneo ambayo inaonekana ukipigia kelele kuna posho utapewa, kuna mali utaalikwa. No, kubwatuka tu. Kila nayeongea sasa, nikisoma maandiko kama hivi, upotoshaji. Mpotoshaji ni nani kati ya maandiko na wewe mwenye njaa wewe? Mpotoshaji ni nani? Sisi wengine kutetea uhai wa sisi kuishi na wengine kuishi ni bora kuliko kutetea chakula na ajira na nafasi na cheo. Wengine sisi tuko tunapigania watu wa Mungu wasiingie kingi, wasile mkenge, sababu wengi watatofautiana kukosana na Mungu milele. Biblia inasema ole wao wenye chapa ya mnyama huyo. We mpaka kitu kinakuja kinasema ni mfalme korona, taji la kifalme, kitu kimekuja wazi tu hivyo, bado huwezi ukajua. Umejaa njaa mpaka huwezi ukajua na vitu, kitu kinajitambulisha kabisa, kinakuja, mimi ni taji ya kifalme, bado huwezi ukajua. Utajua lipi sasa? Masharti kinakuja nayo ni yale yale, huwezi ukajua. Upotoshaji, upotoshaji. Biblia na waziri wa afya, nani anampotosha mwenzie? Nani alianza kuandika? Tushinde kusoma haya kwa sababu wewe utaki mateso, utaki mateso, utaki shida. Ndugu, kufa tutakufa. Heri ufe kiume, heri ufe ukiwa unaongewa. Lakini sasa wewe utaongea, utaujua wapi? Chuo cha Biblia kisha kutoa akili zote na nguvu za kufanyia kazi, unangojea vya kupewa. Na kwa bahati mbaya wenye pesa nyingi ni wale wanaodanga danga na watoa rushwa. Ndio maana umejikuta umekusanya za wanaodanga, za wanaotoa rushwa zimeisha, unaanza kupigia debe chochote kile. Na nataka tusikuonye mitandaoni hadharani. Wewe ulopoke mitandaoni hadharani, usionywe hadharani. Jambo la pili, waliosomea vyuo vya Biblia, sehemu kubwa kila anayefanikiwa huwa wanajua ni bahati au ni mchawi, hawaamini katika jitihada. Sehemu kubwa ya waliosomea Biblia huwa kila anayefanikiwa. Kuna vijana hawa mnaita manabii hawa, wapiga hela nao na wafanya miujiza ambayo leo mtu anashuhudia amepona, kesho nakuta na hali mbaya kuliko ya juzi. Lakini wale vijana pamoja na hayo ni wapambanaji kweli kweli, kwa sababu ule muda wanaosimama kusikiliza shuhuda za kuzimu Shuhuda za kubumba bumba zile ni muda mrefu, na ukiangalia wanavyofunga wengine wanafunga wanaonyesha ni wapambanaji kweli kweli. Sasa wahubiri waliotoka vyuoni wao ni mwendo wa kukaa tu vikao na kukosoa, yaani wakosoaji wakubwa, wasemaji wakubwa wa mafanikio ya mtu aliyefanikiwa, ambayo yani yeye yupo tu njaa inamuuma na kukopa, ataenda kukopa kwa huyo huyo, kuomba msaada ataenda kwa huyo huyo. Yeye kazi yake ni kusema tu ana bahati, kufanikiwa vile ana bahati, kufanikiwa vile ni mchawi, alienda Nigeria, mchawi. Ndugu, hata kama ni uchawi hawafanikiwi. Wachawi wamelala nyumbani, wanapambana kweli kweli. Nyie mlichoondolewa kwenye masomo ya Biblia, mliondolewa kupambana kweli kweli. Mlichoondolewa ni kupambana kweli kweli. Wewe ni mzee wa kushika kitambi tu na kusubiri kupokea mafungu ya kumi tu, yaani sio mafaita, sio wapiganaji. Lakini hata hao vijana hao hata kama wanatumia nguvu za giza, lakini wanapambana kweli kweli. Wewe chukua ule moyo na ile morali na ile bidii walio nayo, fanya kwa haki, wewe uone kama hutastawi zaidi ya wanavyostawi. Sikia Paulo anasema katika Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 18, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Ngoja nikusomee hapa, Wakorintho wa pili sura ya ngapi? Sura ya 5 mstari wa 13. Maana ikiwa tumerukwa na akili zetu ni kwa ajili ya Mungu, au ikiwa tunazo akili zetu timamu ni kwa ajili yenu. 14. Maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumiwa hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Upendo wa Kristo watubidisha. Sasa iliyosomea Biblia huwa iamini kwenye bidii ya kuchapa kazi sana na kujituma sana katika kila jambo jema. Yaani wao ni watu wa stori mitandaoni, yaani vikao vikao tu, vikao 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 vya kuhukumu, kutesa wenzao, vikao ni vikao tu, haitakagi maombi, haitakagi kazi. Mwanze mkubwa na matumbo makubwa, kwa sababu mtu ambaye afungi fungi na anakula kula sana lazima awe na tumbo kubwa. Sikia Paulo Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10 anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Sasa iliyosomea Biblia inaamini neema tu, ni neema, kufanikiwa ni neema. Huyu alivyofika hata ni neema, ni bahati, kwa sababu wenyewe neema ni bahati, sio msukumo, sio uwezesho wa kwenda kufanya, ni bahati. Mchawi huyo. Wanaojadili sehemu kubwa, huyu ni mchawi, mchawi ni mihubiri iliyokwenda kusomea Biblia. Ukiona waumini wanajadili sana, hawa ni wachawi, huyu ni mchawi, huyu ni ujua nasali dini ya mhubiri aliyesomea Biblia, sababu ndo wanarithishwa kule. Kwa kila aliyefanikiwa huku mitaani mchawi, ana duka kubwa mchawi, ila kwenda kukopa, kuomba misaada siku ya harambee, kumweka mgeni rasmi ni huyo huyo uliyemwita mchawi. Yote mlilogwa kwenye masomo ya Biblia, ndo kazi yake, ndo kazi walioletea wazungu, ili baadaye kila jambo ovu ambalo lina maslahi nyuma mlipigie debe kwa sababu ya njaa. Mmekuja kupigia debe na mpinga Kristo. Jambo la tatu, huwa ni vigumu sana kutambua kosa. Wahubiri waliosomea Biblia ni vigumu sana kutambua kosa. Wameingiziwa ugumu wa kuto kutambua kosa, na hata wakitambua kosa ni vigumu sana kukiri, kwa sababu huwa wanaona aibu kwamba mimi nilisomea nianze kukiri, mbona ilionekana tuliosomea ndo tulio na akili, kumbe ulienda kusomea ndo uliyetolewa akili, utu, hekima, ukaingiziwa unyama, uoga na ukatili. Huo ndo ukweli, ndo Kweli mimi nilisema nipelekeni popote, ni tarehe tu haijafika ya kunipeleka, ila haya yanayosema ndo nimeshasema sana. Huo ndo uhalisia. Ni mikatili, mnanyang'anya majengo ya watu ambayo hujajenga kwa ukuta wako, unasema nilisajili kanisa, nilisajili kanisa. Kwa hiyo ule usajili ndo uliojengea. Usajili katikwe kile kikaratasi ulichosajilia, kakiweke mahali, kikusanye watu, kijenge na jengo. Kakiweke kama kikaratasi ndio kinachojenga. Mtu amefight, amepigana, kapambana, kajinyima, kauza vya kuuza, kaishi kwa shida, lakini kwa sababu uliingiziwa ukatili na uwezi ukatambua kosa, na hata ukitambua uwezi ukakiri kosa lililosomea Biblia. Biblia ni maagizo yatekelezwe, no comment, no question. Ni maagizo kayatekeleze. Anza kwanza yanayoeleweka, tekeleza. Yasiyoeleweka utayaelewa ukiyatekeleza haya ambayo hayajaeleweka. Mimi mbona siyasomea kokote? Lakini kipi ambacho wewe unakifahamu kwenye Biblia sikujui? Kipi kiliwapatia watu faida kwenye Biblia hakijanipatia faida? Katika moja ya sifa ambayo sijakutajia pale mwanzo nilipotoka, nilikwambia awamu ya kwanza katika part 1 ya clip hii kwamba asilimia kubwa ya wahubiri waliosomea Biblia ni wagonjwa, waumini wao ni wagonjwa. Sasa mimi ambaye sijasomea sijui mlango wa hospitali miaka 10, sio dhambi kufa wala kuumwa, lakini miaka 10 ya kanisa sijai kuzika mtu. Hajawahi kufa mtu hapa kanisani, hajawahi kufa muumini wa hapa, muumini. Acha yule aliyedondokea kwao akaja kumalizikia hapa. Acha muumini hajawahi kufa. Hajawahi kufa. Miaka zaidi ya 5 hajawahi kulaza mtu. Sio kwamba ni dhambi, tuna madaktari hapa na wenyewe wana afya, kwa sababu ugonjwa si ndio unahitaji ukanywe dawa. Sasa kama unapona, yani hata ungesikia dalili zile ambazo zilikuwa zinakulaza wiki nzima, kwa sababu ya mfumo wa taratibu za ibada na maongozi ya Mungu, unajikuta ndani ya masaa kadhaa ule ugonjwa haupo. Utaenda kufanya nini hospitali? Utaenda kufanya nini? Lakini nyinyi unakuta na misiketi mipana na mitenge kichwani, mnajua midonge kila siku. Yani wakati kazi ya kuabudu ni ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele, lakini kwa sababu mnafanya misukule badala ya kufanya washirika wa tabia za uungu, ndio maana unafika mahali limsukuru unashabikia tu mchungaji wetu ni wa maana. Unaona anatuvisha na mitenge kichwani, anatuvisha na misketi mipana iliyopauka. Sisi mingine ndio ishachoka na hayo, ni kwanza kucheza tu kimara ya mara, visketi vifupi, visuruali, makahaba sio makahaba, danguro si danguro, hiki kinadanga na huyu kinatembea na huyu kina hey! Sisi ndo wa kweli, sisi ndo kanisa la mwanzo, sisi ndo wa mwisho. Hey! Mhubiri mliosomea vyuo vya Biblia, msome, nani aliwatuma? Yesu alisoma chuo gani? Petro alisoma chuo gani? Yohana alisoma chuo gani? Mtu wa Mungu anakaa chini kujifunza jinsi ya kutenda, kujifunza jinsi ya kutenda, sio kujifunza jinsi ya kwenda kufundisha. Anakaa kuonywa, hii ni dhambi, hili acha, hili jema, tenda hili, acha hili. Anaenda kutenda yale anayo faida anazopata, ndo anaanza kufundisha watu. Umepotoka, umeanza kupotea, umeanza kupotea. Jambo la nne, hawaamini katika hali halisi. Yaani wao wakati wa tatizo wanaona baraka, ila wakati wa baraka hawaoni tatizo nyuma, ila huendelea kuona baraka bila kutanabaisha gharama zitakazofanya baraka hiyo iendelee. Yaani wakati mambo yako vizuri hawaonagi ubaya nyuma, ila mambo yakiwa mabaya, yaani kwa mfano sasa hivi tuko kwenye kipindi cha ambacho watu wa Mungu kuabudu, mikutano ya neno la Mungu inawekewa mazingira magumu. Kuabudu naambiwa lazima uvae barakoa. Si nchi yetu tu Tanzania ndio ambayo tupo. Ila mimi nishasema, mimi msaada wangu ni Mungu tu, sio barakoa wala sanitizer. Kanisani marufuku. Mimi kanisani marufuku. Mwenye kupiga, mwenye kufanya chochote aje afanye. Haja afanye, ilishaandikwa. Kufungwa, kupigwa, kuteswa, kutekwa, ishaandikwa. Huu ni wakati wake. Waumini wangu, watoto wangu, naambia Alimadamu hatuibi, hatutoi rushwa, hatufundishani kuvuta bangi, hatufundishani mabaya. Tunamcha Mungu aliyetuponya wa kuingia kutulazimisha tutegemee, kwa sababu Mungu ni kitu kinachokusaidia kuliko kitu kingine. Kufunika barakoa ni ishara kwamba hakuna kingine kinachoweza kukulinda zaidi ya barakoa. Sasa sisi Mungu anatulinda kuliko chochote watakacholeta wazungu na kusema ndicho kinaweza kafanya tuwe salama. Litakalonikuta na alinikute. Mimi nilisema Magufuli kabla hajasema, nilisema Magufuli baada ya kusema, nilisema Magufuli baada ya kunyamaza kuendelea na mambo mengine, nilisema baada ya Magufuli kufa, nimeendelea kusema hadi leo. Sigeuki, sibadilishi. Mwokozi pekee ni Mungu, mponyaji pekee ni Mungu, mlinzi pekee ni Mungu, na hiyo ndo ukweli mtakaobaki nao nikivunjwa mikono, kivunjwa miguu, kitiwa gerezani, kiweka mahakamani, nikitekwa, nikiuawa. Huo ndio ukweli wangu, sibadiliki. Sasa waliosomea Biblia wao kila kitu vita wanapigana zamani, inapofika wakati wa vita ni kulala. Nyie mnaongea sana habari za chanjo, habari za mpinga Kristo, tumechoka nazo. Umechoka, sio ishapigana kwenye ulimwengu wa roho. We saa ya tatizo sio tatizo. Na ndio maana mnajikuta ni watu wa ndio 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 kupiga debe. Saa ya tatizo sio tatizo. Mlishapigana katika ulimwengu wa roho. Mtu wa rohoni hatambuliwi na mtu, bali yeye yatambua yote. Anapigana vita kabla havijatokea. Usijue mtu wa rohoni hatambuliwi na mtu, maana yake ni mtu aliye rohoni anawashangaza watu kwa namna anavyoweza kufanya vitu visivyoendana na elimu yake au umri wake. Hatambuliwi na watu waliokuwa wanamshangaa Yesu hajanena kamwe kama mtu huyo, hawamtambui pale. Hajatenda kamwe kama atendavyo mtu huyo, hawamtambui pale. Aliendelea kukua akimpendeza Mungu na wanadamu, hawamtambui pale. Hatambuliwi na mtu gani? Unafikiri kuwa rohoni ni kuwa mwehu, unafanya tu vitu vya ajabu ajabu. Aliye rohoni hatambuliwi na mtu, bali wewe yatambua yote. Likiatu limebendi, lisuruali limepauka, una minjao, una mideni, mtu anakucheka anakuambia ulokole ni ujinga. Anasema aliye rohoni hatambuliwi na mtu. Nani aliyekuambia ulokole ni wewe wewe? Aliye na rohoni hatambuliwi na mtu kwa jinsi anavyoweza kufanya mambo yaliyo zaidi ya elimu yake na elimu za watu, zaidi ya umri wake na umri wa watu wengine. Watu wanashangaza, ndio hatambuliwe na mtu. Msiviangalie vinavyoonekana, angalieni visivyoonekana. Msiangalie vile ambavyo watu wanavishangilia kwamba ndio vya maana. Angalieni vile ambavyo vinawafanya watu kuwa wa maana hata visipoonekana. Ndio maana yake. Basi titi. Hey. Mmesomea Biblia. Mmesomea Biblia ili utolewe akili. Vitu vyote unaviweka ni fumbo. Mara baada ya dhiki ya siku zile ambayo haijawahi kuwako na haitakuja kuwako, ndipo parapanda ikapigwa. Mara baada ya dhiki ya siku zile. Mathayo 24 kuanzia mstari wa 29 na 31. Biblia inasema mara baada ya dhiki zile, mstari wa 21 na 22 inasema itatokea dhiki ambayo haijawahi kwako na haitakuja kwako. Kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupizwa. Mstari wa 29 anasema mara baada ya dhiki ya siku zile. 31 nasema ndipo Yesu atakuja pamoja na sauti ya parapanda kukusanya wateule. Wewe fumbo hilo ni fumbo hilo, linatafsirika katika ulimwengu wa roho. Huo ni ufunuo. Mwehu wewe, chizi kabisa wewe, mwehu tu kabisa, mwehu wewe, mwehu, mwehu moyoni, kichwani umebeba makaratasi tu na mifuko, umekaa jararani, mwehu tu wewe. Thesalonika wa pili sura ya 2 mstari wa 1, siku ya Bwana haiji mpaka afunuliwe kwanza yule asi. Mstari wa 3 na wa 5, mpaka afunuliwe kwanza yule asi. Unarukia wa 6 na wa 7, lipo lizuialo mpaka litakapoondolewa, yupo azuiaye mpaka atakapoondolewa, ndipo yule asi afunuliwe. Ndipo Yesu haji mpaka asi afunuliwe. Lipo lizuialo ili asi asifunuliwe. Ni fumbo. Fumbo gani pale? Asi kufunuliwa Ndiye atakutana na kikwazo, hafunuliwi kirahisi. Kuna watu watagoma kama akina Mbarikiwa, tagoma kutumia mibarakoa kuniambia ni kinga. Nimefika hapa kwa msaada wa barakoa. Kwa hiyo nikwambie, kuna watu mnasemaga si mmechanjwa, chanjo zimewasaidia. Mimi hapa uje yoyote unipime mwili wangu huu mwili huu hauna chanjo yoyote ya aina yoyote, sui ndui sui nini, hauna. Mi hapa ni furu Yesu, furu Mungu. Nasema Biblia huamini, yani saa ya tatizo nyie mmerelax, mnakuna kitambi tu. Ndio maana mnilimba hata kwenye wimbo wakati Magufuli, kwa Magufuli. Hawa watu wote hao unaojua kwamba wanakupongeza kwamba Magufuli una msimamo mzuri, hawa ni wasindikizaji tu hawa. Hawa kipindi makanisa yakifungwa, yakipigwa marufuku, hawa hakuna atakayeongea hawa. Hawa wote wanaangalia Mbarikiwa hapa ndo tutakuona. Nilikuwa mnaona naongea vitu vya gizani. Mmeona Magufuli alivyokufa. Mmejitokeza tena mbele kusimama na msimamo ambao mlikuwa mnaupongeza. Magufuli ni mtumishi wa Mungu, kaamua kwa jinsi ya rohoni. Alimtegemea Mungu. Kirusi kilichokuja ni kikubwa kuliko Mungu. Kama kimekuja kweli. Jambo la tano, kwao waliosomea Biblia, wahubiri waliosomea Biblia, kwao woga ndiyo hekima. Wameingiziwa woga, yani ni wawoga. Changanya la sita, huondolewa uwezo binafsi wa kupima mambo, mwisho huanza kufuata mikumbo tu, ni watu wa ndio ndio. Huondolewa uwezo binafsi wa kufikiri na kupima, yani kumkuta mhubiri ambaye amesomea Biblia amechukua mtazamo tofauti na wengine ni vigumu. Ni Gwajima tu kasomea Biblia, lakini Gwajima huwa aamini kwenye masomo ya Biblia, naamini kwenye wito, utu na haki. Gwajima analipima jambo kwa sura linavyoonekana na kusimama nalo. Mmemtukana we, mmemtukana, lakini bado ameendelea kustawi na ameendelea kushine, na unema na uwezo na msaada wa Jehova umeendelea kuwa pamoja naye. Lakini kuna lingine lijitokeza likaweka weka mimasharti, likaokota okota mimasharti, kila sharti likaweka mijitu yake ikawa imepauka, lisura inavaa migunia kichwani na vaa misuruali mipana mitenge mikubwa. Akachukua mkondo, ni kama yuko kweli yeye ana uwezo wa kwenda na mkondo sahihi hata kama wote wako tofauti. Mwisho wa siku kwa kusomea Biblia ilishakuloga, vyuo vilishakuloga. Mwisho wa siku wakuta huyo ameingia kwenye mikumbo, huyo ndo mpiga debe mkubwa. Kwa sababu si ilishamuloga kulimwambia mpinga Kristo atakuja kabla ya dhiki kuu, alishalogwa kule kwa akadanganya watu, wakatoa mali, wakatoa, yeye akajitajirisha, akasema mimi ni tajiri Kyela nzima, ni tajiri Tunduma nzima, tajiri amejitajirisha. Watu walichukua vinua mgongo, wengine walifunga maduka, wengine walionusurika ni wale ambao kule kanisani ni waaminifu, kuvaa migunia kichwani na misuruali mipana na mikoti mipana na misketi mipana, lakini huko kwingine wakali, wabaya moyo, wakali, waongo, wala rushwa. Sasa mwisho wa siku ndo mambo yameshafika shingoni. Mpinga Kristo amekuja, hatujanyakuliwa, hela za watu nilikula. Ah, nikwambia sio mwenyewe, sio mwenyewe, tutanyakuliwa, sio mwenyewe, kibwetelewe. Bado watu wako wana mashaka na wewe. Nafikiri unasoma Biblia wewe tu. Ushafanya misukule, lakini sasa kadri tunavyoongea wanazidi kutoka kwenye kinyumba ulichokuwa umewafungia. Hujiita Mungu mpaka wakawa wanasema haya maandiko hata kama yameandika hivi, sisi baba yetu hajasema hivyo. Wakana kuheshimu wewe kuliko maandiko, kuliko Mungu. Sasa tumeongea mpaka wametoka kadha wa kadha, na waliobaki utachoma kama kibwetele alivyochoma, hata usipochoma kwa moto. Lakini hata wao wenyewe wanajua mlengo na mtazamo uliochukua kwamba Kwamba watu wa Mungu waamue wenyewe. Maana ya kiongozi nini? Kiongozi ni kuamua kufa kwa ajili ya watu, kuamua kwa niaba ya watu, kusema huu msimamo ni sahihi, mnaonifuata nifuateni, msioamini tafuteni msimamo mwingine. Kiongozi huonyesha njia moja kwa moja kwa watu wake. Biblia inasema wawaongozao ndio wawakoseshao, lakini pia inasema waangalieni waliowaongoza, igeni imani yao. Paulo anasema nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Kiongozi lazima aweke msimamo wa wazi, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, tutamtegemea Bwana, tutamwelekea Bwana. Naogopa kuuawa, meingiziwa hogu, naambiwa ni hekima. Mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Wewe hauko tayari uonekane mbaya na ulimwengu. Huwezi ukampendeza Mungu na wanadamu, huwezi ukampendeza Mungu na ulimwengu kwa wakati mmoja. Mbona Yesu alimpendeza Mungu na wanadamu? Kwa nini walimuua? Kupendeza Mungu na wanadamu ni kufanya aliyotakiwa kufanya, ambayo wanadamu walishangazwa kwa namna alivyoyafanya. Niwaambieje nyie walimwengu? Niwaambieje? Aliyekwambia kupendeza wanadamu ni kuitikia kila kitu nani? Kwa nini walimuua kama alipendeza wanadamu? Sasa maandiko imepasa mzitii mamlaka, ashindanaye mwenye mamlaka ushindane na Mungu. Mstari wa 3 na wa 4 anasemaje? Mamlaka zina ziko kwa ajili ya Mungu kama zikitenda mema, anayetenda mema asiogope kukosoa mamlaka, kusahihisha mamlaka. Mamlaka ni watumishi wa Mungu kwa mema, sio watumishi wa Mungu kwa kila kitu. Soma ndio kinjanja tu. Soma kinjanja tu. Haya ni madhara sita. Kama unachungwa na mhubiri aliyesomea theolojia umeumia. Kama umesomea Biblia umeumia, na hamwezaki kutubu, sababu si ulijua kwenda kusomea ndo akili. Lakini ndio maana kitabu changu cha kutubu nisema naye tubu ni shujaa. Kutubu lazima tuangalie hii tulikosea, tokea peupe hili tulikosea, sasa hivi nachukua mlengo huu. Ndio Mungu anaweza akakusaidia. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Mtanikumbuka nyie. Kuna hukumu baadaye. Kwanza Mungu amewawekea sana, mmelaghai, mmetapeli sana watu. Watu wengi wameacha wokovu kwa sababu ya wingi wa michango. Mmebuni mamichango na masadaka, mmeishi kwa anasa duniani. Sasa Mungu ataangalia pia, niliokoa wenye dhambi. Uliokoa wenye dhambi, uliwatoa kwenye ziwa ukawapeleka kwenye bahari. Uliwatoa kwenye mateso machache ukawapeleka kwenye mateso makubwa. Wengi walikuwa matajiri, walikuwa wasafi, walikuwa wanakula vizuri, wanaishi vizuri kabla hawajaokoka. Baada ya kuokoka, wengi ni wahitaji, wana madeni, wana shida, wana hali mbaya. Anasema uliwatoa wenye dhambi wewe kwenye dhambi. Wakati uliwatoa kwa Mungu ukawafanya misukule yako wewe. Sasa hata kule walikuwa wanaziona tafadhili za Mungu kwa neema na rehema, kuliko kumewapuna pesa, umewapuna akili, mibaki ni misukule tu, inashangaa tu. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yuaja. Maranatha.